Injili ya Yohana mlango wa 8. Injili ya Yohana mlango wa 8. Nimekuwa na mfululizo wa mafundisho katika kitabu cha Injili ya Yohana, na ni baraka kubwa sana kuyasoma haya maneno. Na mchana huu wa leo namwomba Mungu kwamba azungumze na maisha yetu. Sura ya 8 imesheheni mambo mengi sana. Mistari karibu 60, 59. Kwa hiyo hatutaweza kusoma yote, lakini ukipata muda uende kusoma. The central theme, kiini cha mafundisho ya Yesu Kristo katika Yohana 8 ni mle mstari wa 12. Ambapo Yesu anasema, I am the light of the world. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, na kila anayemfuata kamwe hatakwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo hiyo ndio kiini, lakini ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho kuna matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza, na tazungumza kwa habari ya matukio makubwa mawili ambayo yanajitokeza hapa, na tamalizia na huo mstari wa 12 kwamba Jesus is the light. Ni nuru ya ulimwengu na ndani yake kuna nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni asubuhi mapema. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anawafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Wewe unasemaje? Nao walisema maneno hayo ili kumjaribu wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua Akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wale wazee hata wa mwisho. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enda zako, wala usitende dhambi tena. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno yako ya uzima mchana huu wa leo. Tunapoyasoma na kuyatafakari, tunaomba uyabariki katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu, na kila aniaminie hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu alikuwa hekaluni anafundisha. Mafarisayo wakamletea kesi ambayo alitakiwa aihukumu. Na shauri lililoletwa mbele ya Yesu ni mwanamke ambaye hatuambiwi jina, lakini mwanamke huyu alikamatwa katika tendo la uzinzi. Na sheria ya Musa iliamuru kwamba makosa ya namna hiyo yanahitaji kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo ilikuwa ni judgment day, ilikuwa ni siku ya hukumu kwa ajili au kwa huyu mwanamke ambaye amekamatwa na kuletwa mbele ya Yesu Kristo. Sasa kunaweza kukawa na maswali mengi sana. Kunaweza kukawa na nadharia nyingi mbalimbali. Lakini nilitaka tu reflect kidogo sana umuhimu wa sisi kama vijana, umuhimu wa kila mmoja wetu kuangalia ni kwa namna gani tuna manage maisha yetu, namna gani tunasimamia maisha yetu, hasa kwenye tatizo hili ambalo tunajua kwamba ni tatizo ambalo lina au ni jambo ambalo linakuwa na maswali mengi sana, hasa kwa vijana, kwa habari ya when should I get into sex? Wakati gani niingie katika mahusiano? Na kuna migogoro mingi sana, kuna mivutano mingi sana ambayo inanyemelea maisha ya kila mmoja. Sasa jambo la muhimu sana la kuanzia ni kwamba tafsiri ya haya maneno ni kwamba huyu mwanamke alikuwa ameolewa, hakuwa binti. Kisoma maneno vizuri, tafsiri ni kwamba alikuwa ameolewa. Kwa hiyo dhana ya kudhani kwamba matatizo ya sex yako tu kwa vijana sio dhana sahihi.
Lakini mambo ya muhimu sana ni foundation, ni msingi. Kwa namna gani tunajenga misingi imara na misingi hiyo iweze kutusaidia katika maisha yetu when we are single, lakini pia mara baada ya pale ambapo tutakuwa katika ndoa. So foundations, msingi ni wa muhimu sana, na hakuna kipindi cha muhimu cha kujenga msingi kama kipindi ambapo you are single. Wewe ni kijana, hujaoa wala hujaolewa. It is the time to build foundation. Na mitikisiko na nyufa na majengo kuporomoka mara zote ni matatizo ya foundation, ni matatizo ya msingi. Kwa hiyo fursa kubwa sana ambayo kila mmoja wetu anayo, especially ninyi ambao you precious young people, it is about building the foundation. Kujenga msingi, msingi sahihi wa mafundisho, lakini pia msingi sahihi wa practice. Ni kwa namna gani tunaishi, ni kwa namna gani tunatembea. Sasa kuna nadharia nyingi sana ambazo zinazunguka huko mitaani, na moja ya nadharia ambayo inapofusha macho, inaharibu, ni pale ambapo vijana wengi wanafikiria kwamba sex is love. Unafikiria kwamba sex ni upendo, ama love is sex. Ni upotoshaji mkubwa sana, kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo sex inakuwa commoditized, inakuwa kama ni bidhaa ambayo inafanyiwa marketing, alafu inazungushwa mitaani na inakuwa inauzika au inauzwa. Kwa hiyo namna gani ambavyo tutakuwa na tafsiri sahihi juu ya kitu kinachoitwa upendo, especially upendo ambao si agape ama si upendo ule wa familia, lakini ni upendo huu wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti. What is love? Mchungaji niambie, what is the color of love? Upendo una rangi gani? Is it the red color? Or the white color? Jumapili tutakuwa na ibada hapa, tunavaa nguo nyeupe. Which one is the real color of love? Is it white or red? Sasa ni muhimu sana katika matamanio yetu ya kujenga mahusiano yetu na Mungu, ya kujenga maisha yetu kwa msingi wa maneno ya Mungu. Kwanza kuwa tayari kufuata kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufuata kanuni za Mungu, kwa sababu hatujui ni mazingira gani yaliyopelekea huyu mama akawa katika hali aliyokuwa nayo, lakini tunaweza tukawa na uhakika pale ambapo tunatoka nje ya makusudi ya Mungu, pale ambapo tunatoka nje ya kanuni za Mungu, moja kwa moja tutaingia katika matatizo, tutaingia katika migogoro, tutaingia katika sintofahamu. Na Mungu atusaidie sisi wote kuelewa kwamba tuna maagizo na maelekezo ya Mungu ambayo ameyaweka kwa ajili ya ustawi wa maisha ya kila mmoja. Na agizo la msingi sana la Biblia ni kwamba sex should only be practiced katika ndoa. Sex inafanyika katika ndoa. Mwanamke na mwanamume ambao wameishi na kuyatafakari maisha yao as singles, wanafikia mahali ambapo kunakuwa na makubaliano kwamba tunahitaji ama tunatamani kuishi pamoja. Tunataka kuishi pamoja, tunapenda kuishi pamoja, na kinachotuleta pamoja sio attraction ya nywele zetu zinafanana namna gani, sio attraction ya miili yetu kwamba huyu bwana ana six packs, ama kifua kinaonekana namna gani. Kwa sababu lazima ziwepo hoja za muhimu na za msingi ambazo zinatufanya tufikie sehemu ya kufanya makubaliano kwamba I want to live with this woman for the rest of my life. Nataka niishi na mwanamke huyu katika sehemu yote ya maisha yangu. Na unapokuwa katika huo mchakato wa kufikiria kwamba nimuoe nani, niolewe na nani, I can tell you swala la sex should be the last point katika orodha ya mambo ambayo unayafikiria. Kwa sababu katika hali ya kawaida sex is just a biological activity. Ni swala la kibiolojia la miili yetu. There's nothing there ambacho utakidiscover cha tofauti. Ni kwa namna ambavyo miili yetu ina function, kama vile ambavyo mapafu yako kwa ajili ya kupumua, kuvuta hewa na kutoa hewa, kama vile ambavyo ubongo uko kwa ajili ya kufikiri. Kwa hiyo katika miili yetu Mungu ameweka organs, viungo vingi mbalimbali. Kwa hiyo it is amazing, inashangaza mara nyingi kwamba we theorize, kunakuwa na mafundisho mengi sana potofu, kunakuwa na nadharia nyingi sana potofu, na matokeo yake pale ambapo you hook up with the wrong person, unapoanza kuishi na mtu ambaye sio sahihi, even hata lile tendo lenyewe ambalo litakiwa liwe la baraka, litakiwa muishi maisha maelewano mazuri, kila siku mnafarakana. Kwa hiyo even the sex dream ambayo ulikuwa nayo, you cannot enjoy life, hauwezi ukafurahia maisha kwa sababu msingi na nadharia nzima ilikuwa ina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maswali ya muhimu sana ambayo kijana wa kike na kijana wa kiume you need to begin to ask yourself kwamba ni mtu wa namna gani ambaye nahitaji kushare naye maisha yangu, nahitaji kuishi naye kwa ubia ambao ni 100%. What kind of a man, kama wewe ni binti au kama wewe ni kijana, what kind of a woman ambaye I really need to walk, nahitaji kutembea naye katika maisha yangu for the rest of my life? Hello? Sasa unaweza ukaanza kuona, kwa sababu mara nyingi tunaanzia kwenye mavazi, tunaanzia kwenye nywele. I can guarantee you, hata kama huyo mke wako ana kipara, kuna saluni hapa mjini zinaweza kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaweza kumtengeneza na hizo nywele ambazo wewe unadhani kwamba they are not good au beautiful, they can transform it. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni mambo ya msingi sana ambayo we really need to focus on. Na tukipata neema ya kuanza kujiuliza haya maswali, kwa sababu moja ya changamoto ni kwamba mara nyingi it's like unakuwa tayari umeingia kwenye mahusiano, halafu ndio unaanza kujiuliza maswali. That is already too late, kwa sababu kila swali utakalokuwa unajiuliza litakuwa linakuelekeza kule kule tu ambako unataka. Yaani utapata majibu yote kwa sababu already soma mahali kwenye moja ya kitabu tunasoma sasa hivi, wanasema kwamba ukiwa na nyundo mkononi, kila kitu utakiona kama ni msumari. Ha? Everything. Ukiwa na nyundo mkononi, yaani wewe kila kitu, kwa sababu ile tool ulionayo ndiyo inakufanya ufikiri na kuwaza. Ha? Kwa hiyo usisubiri mpaka umeingia kwenye mahusiano alafu ndio unaanza kujiuliza maswali. Ha? Kwa sababu tunatakiwa tuanze mapema pale ambapo the paper is blank. Hakuna jina pale la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukianza kuweka jina pale, alafu unaanza kujiuliza maswali, I can guarantee you majibu yote utakayoyapata yatakuwa ni lile jina, na it is not necessarily kwamba it is right or wrong, lakini the timing au muda ambao tunaanza kujiuliza haya maswali, tunabidi tusiwe na bias, tusiwe na egemeo lolote katika fahamu zetu, katika maisha yetu, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kujenga maisha, tunataka kujenga familia, tunataka kujenga relationships ambazo zitastawi, zitadumu na zitaendelea for many years. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna swala kubwa sana hapa la kujitambua, kwa sababu huwezi kuanza kujiuliza maswali kama haujitambui. And I can tell you, ukikutana na kijana yoyote, and for sure tatizo hili liko kwa vijana wengi. Ha? Kwa mfano unakuwa so much preoccupied na kufikiria habari ya sex wakati haujaoa wala hujaolewa. Moja ya tatizo ulilonalo la msingi sio kwamba unafikiria kwa habari ya sex, haujajitambua. Ha? Haujajitambua kwa maana ya kujua what is my purposes in life, ni nini makusudi yangu katika maisha, where am I going? Ni wapi ambako nataka kwenda, what are my dreams? Ni nini ambacho ni ndoto zangu? Ni nini ambacho ni mipango ya maisha, ama wito wangu ama huduma yangu? Kwa sababu tusipokuwa na huo msingi, binti yoyote ama kijana yoyote ambaye unakutana naye will look like the right one.
Na moja ya situations ambazo tunabidi tuondoke ni hiyo kwamba binti yoyote, yani wewe ni kwamba hauna dira, hauna mipango, haufikiri kitu chochote. Kwa hiyo kuna wasichana kama 20 hivi mbele zako, yani na unaangalia tu huyu ama huyu. I can tell you, tatizo la msingi pale ni kujitambua, ni kujifahamu, kwa sababu once you know kule ambako unakwenda, ukishajua kwamba ni wapi kule ambako unaelekea na ni maisha namna gani ambayo unatafuta kuyajenga, ndiko pale ambapo through prayer, kupitia maombi na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea katika maisha yako, utaweza kwa neema ya Mungu kukutana na huyu kijana ama kukutana na huyu binti ambapo wote wawili mlikuwa kwenye mchakato unaofanana. Mnapoanza kuja ku exchange your notes, mnabadilishana zile notes zenu about sharing your lives, unakuja kuona kabisa kwamba this is the right person. Huyu ndiye mtu sahihi ambaye I can step by faith. Kwa sababu mara nyingi tunaposema kwamba huyu ni mtu sahihi, inakuwa ni suala la imani, kwa sababu you don't know this guy. Haumjui huyu binti, but una step into faith. Mara nyingi sana nimekuwa nasisitiza hapa kwamba maisha ya Ukristo ni maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the life of faith. Kuna changamoto kubwa sana ambayo ni kawaida, na this is not a problem kwa sababu it is normal. Kuna namna tunavyoishi, tunavaa vinyago, we wear masks. Na I can tell you, ukiwa unaingia kwenye mahusiano na sex adrenaline, ama hormones, unaongozwa tu na hizo kemikali za mwili, you will not see, hautaona vizuri, kwa sababu kwa kawaida people tunavaa vinyago, tuna wear a particular personality. I can tell you, kuna watu wengi sana ambao unaweza kumkuta every time ana smile, every time yuko happy, lakini ndani ya moyo wake amejaa maumivu ya kiasi ambacho huwezi ukajua. Lakini kila mara ukikutana naye, this person is smiling. Kwa hiyo wewe unaanza kukuta kwamba unasema Bwana, nataka binti au nataka mume ambaye all the time ana smile. Anakutana na this charming girl, this charming brother, every time ana smile. Unaanza kuconclude kwamba Bwana amenitembelea, Bwana ameniona, lakini ndani ya moyo kuna maumivu mengi, kuna kilio, na ni swala tu la muda. Watu ambao wana haba pain, watu ambao wana haba maumivu, kuna kipindi yanatokea nje, yanakuja. Sasa hapo ndo mmeingia kwenye ndoa, mnaishi, you thought kwamba you have a happy, lovely wife or husband, and suddenly this person ana break down and a break up. And I can tell you, kama kulikuwa hakuna mizizi na misingi ambayo ni imara, you will run away from that bedroom, kwa sababu completely ni mtu ambaye sio yule ambaye ulidhani kwamba ulikuwa unamfahamu? Ha? So that's one big question. Na mara nyingi sana kuna mazingira ambayo tunayajenga ili tuweze kuishi maisha ambayo yanakuwa na ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, tuko pamoja. Ni maombi yetu kwamba Mungu afungue macho yetu. Tujikite zaidi kama vijana kufanya kitu kinachoitwa maandalizi, lakini maandalizi hayo ni maandalizi ya kujenga msingi, building the foundations. Unapokuwa single is the only way, ndiyo njia pekee ambapo tutaweza kufurahia maisha ya ndoa na tutaweza kuondokana na tatizo hili la msingi ambalo huyu mama or rather huyu mwanamke alijikuta katika tatizo hilo. So the question bado inaulizwa, what is love? Ni vile viemoji emoji vile ambavyo vina moyo, eh? Moyo unadunda. Is that love? Mabinti na vijana wa kiume mna mahitaji, or rather tuna mahitaji ambayo ni tofauti sana. Kwa hiyo tafsiri ya love for a woman, tafsiri ya love to a man, they are two different stories. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuna mahitaji tofauti. Tuna mahitaji tofauti. Tuna mahitaji tofauti. Ukisoma katika msisitizo ama mwelekeo wa Biblia, the climax of any love, yani hali ya juu ya upendo wa aina yoyote ni ule utayari wa kuishi pamoja, na kuwa na familia, na kuwa na ndoa, na kuwa na maisha. So if you are not thinking of living together, anything utakachokiita love hapo, it is not love. Hello? Kama hamfikirii kuishi pamoja, kwa sababu the climax of any love te mwanamke na mwanaume ni kuja pamoja na kuishi pamoja for the rest of your life. Kwa hiyo kama mnafanya dating, mnaenda out, mnakutana, you hug each other, mnaandikiana viemoji, you are just wasting your lovely and beautiful time. Lakini wakati huo mnajiexpose kwenye ajali nyingi sana ambazo they are bound to happen, kwa sababu two of you hamna msimamo, you have no clue mlipuko ambao uko ndani yenu, and here you go, mnachati usiku wa manane, mnatumiana emoji, mnatumiana pictures, and so focus inakuwa kwenye vitu vya nje, mtazamo unabaki kuwa kwenye vitu vya nje.
Rebeka wa Biblia. Imebidi ni qualify hapo mara moja. Kwa sababu I know kuna Rebeka. Rebecca of the Bible. Na Isaka wa Biblia. It is amazing kwa sababu these two young people hawakuwa na opportunity ya kukutana. So try to picture yourself kwamba how is it possible? Unaolewa, unaoa someone you've not seen before completely. Na kibaya zaidi, mzee Ibrahim badala hata kumwambia Isaka nenda na huyu ndugu, akaambiwa no, wewe utabaki nyumbani, this guy will go. Nenda huko, bring a bride to my son. Kuna mambo mengi sana ya kutufikirikisha. We have to think a lot. Kwa namna gani ambavyo what we see, kile tunachokiona, whether we see it rightly, kama tunakiona sawa sawa, na chaguzi tunazozifanya, kama tunachagua sawa sawa, lakini ni kwa namna gani tunamshirikisha Mungu. It is an agenda ambayo we have to cooperate with God. Tushirikiane na Mungu. Kwa kumaanisha kabisa. Mara nyingi tunachukua haya mambo kwa juu juu sana. We make it poor. And I can tell him, the moment mnakuja kwa mchungaji hapa, si mmependana na nini, mchungaji atawafungisha ndoa. I mean, it's your choice. I think the question is not about wewe kufunga ndoa. The question ni the quality of life, the quality of relationship, and the quality of living ambayo you will experience, ambayo mtakuwa nayo for the rest of your life. Kwa hiyo Rebeka Isaka modo moja inamweka Mungu katikati. Ha? God was 100% involved. Ha? Mungu alihusika kwa 100%. Lakini sio tu hiyo, Isaka alikuwa na destiny ya Mungu ndani yake. So the principle of marriage, principle ya relationship ni kwamba the destiny of your family is on the shoulder of your husband. Hello? That is big. The destiny of your family iko mabegani kwa huyu chekibobu. Huyu chekibobu wako huyu.
Haijalishi uko bright namna gani, haijalishi uko intelligent namna gani, haijalishi uko gifted namna gani. But the destiny, if things are to go forward, if things are to be meaningful, Mungu ameweka huo utaratibu. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ya muhimu ya namna gani ambavyo uko tayari kunyenyekea, uko tayari kujikana, uko tayari kusupport, uko tayari kuwa sababu ya this destiny of God, mpango huu wa Mungu ambao uko ndani ya huyu brother, sio Chekibob, ha? Huyu ndugu, ha? Wewe uwe sababu not to frustrate, lakini kuhakikisha kwamba yale makusudi ya Mungu. Isaac ana wito wa kimungu ndani yake. There is a nation of Israel to build. He has to pass this kwa familia, kwa watoto, na kuendeleza ile wito wa kimungu ndani yake. Lakini pia Isaka mwenyewe alikuwa anatakiwa ajitambue, akujua kwamba who am I? Mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? What is the connection of this God? Na wakati ule Mungu alikuwa anapitia kwenye wale wazee wa katika familia. Sasa hivi tuna neema kwamba Mungu anakuja kwako moja kwa moja. Anakupiki wewe kama mtu mmoja mmoja. Lakini always the principle ni kwamba God will raise up a man, will put a vision, ataweka maono, ataweka vitu vya kimungu. So the question inabaki kuwa ni kwa jinsi gani ambavyo huyu ndugu, huyu brother is connected with God. Ameunganishwa na Mungu na ana kusudi la kimungu ndani yake. Mara nyingi tunadhani kwamba kwenye ndoa is like married couples, they are having sex kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. What movies are you watching? Huh? There's nothing like that. Huh? Unadhani kwamba mapenzi ni kwenda out, umevaa gauni. Huh? Magauni marefu yale, mazuri kweli kweli, and mnaenda huko beach, mnaenda huko kwenye hoteli mbalimbali. Okay, you can actually go to these places kama mna uwezo na Mungu amewabariki kwa vitu kama hivyo. But far be true. Huh? There are things which are bigger than that. Kuna mambo ambayo ni makubwa kuliko hayo. Kwa hiyo I would simply define love kwa kusema kwamba for a man, love is a commitment. Upendo ni commitment first to God and secondly to your wife or to your woman. Ni swala la commitment. It's an agenda ya commitment. Tafuteni neno zuri la Kiswahili hapa. Commitment. Namna gani ambavyo unajitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu baraka zote na supply zote za kimungu ambazo zinatakiwa zije kwenye maisha yenu zitapitia kwako. Ha? Kwa hiyo ni double commitment. I am committed to God and then I am committed to this woman. And so, binti, Jicho lako la kiroho, jicho lako la kawaida, you need to have an answer to this question. How much this man is committed to God and he is committed to me. Hiyo commitment haichuji. Utavaa nguo nyeusi, utavaa nguo ya kaki, utavaa nguo ya rangi yoyote. But it's real about commitment. Na ndiyo itakayoachilia baraka za kimungu, ndiyo itakayoachilia uwezesho wa kimungu. And in that environment, you will have a wonderful sex life in marriage. Bwana Yesu asifiwe sana. What is love to a woman? A willingness to follow. Utayari wa kufuata. But unamfuata nani? Kwanza you are following his God. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia habari nyingi. Majority of women ambao wana changamoto ya kufollow, the primary problem haiko kwamba wanashindwa kufuata waume zao. The primary problem ni kwamba they are struggling following God. And ile inakuja kujidhihirisha katika how do I follow? Fuata namna gani huyu mbeba maono? It is about surrender. Ni kwa namna gani ambavyo unajiachilia mbele za Mungu and unajiachilia to this man. Unakuwa na uhakika kabisa kwamba this man anaweza kaa huko chini, wewe uko ghorofa ya 11, anakuambia jirushe and then nitakukamata. I didn't say that. Usiende kuruka gorofani ukasema kwamba mchungaji amesema nirushe alafu kuna vitu kwenye matangazo anasema don't try this at home. Surrender. Okay, siwezi kuendelea kwenye habari ya pili, but let me conclude kwa kusema kwamba huyu mwanamke alimess up na kwa mara ya kwanza Mafarisayo, they did something amazing. Wakamleta kwa Yesu. Try to imagine these people. I'm sure walikuja wana mawe mkononi. Very unfortunate. Lakini kwa neema ya Mungu kitu kikatrigger ndani yao kwamba tumpeleke kwa Yesu Kristo. Haijalishi ni kwa namna gani someone amemess up, ni kwa namna gani umefikia katika hali ya kushindwa, just come to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Come to Jesus. This was the judgment day. Ilikuwa ni siku ya hukumu. Kundi kubwa La wanaume wamembeba huyu mama kutoka huko walikokuwa na mawe mkononi. But the grace of God, neema ya Mungu ikakutana na huyu mwanamke. Mtu mmoja akatoa wazo kwamba we shouldn't stone her, tusimpige mawe, tumpeleke kwa Yesu Kristo. Tumpeleke kwa Yesu Kristo. Deals zote muhimu za maisha zinaanzia kwa Yesu Kristo. Come to Jesus, njoo kwa Yesu vile ulivyo. Surrender your life to Jesus. Tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya Yesu Kristo. Sheria na neema, the law and the grace, zinapokutana na Yesu Kristo, grace always prevails. Ha? Neema siku zote inashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini at the same time, msisitizo wa sheria kwa habari ya Musa inakuwa ni kwamba they were taking this matter very serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko kwenye neema, we should not forget kwamba mbele za Mungu bado this matter is very serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sheria ya Musa haimaanishi ilikuwa ni maneno ya Musa, ilikuwa ni sheria ya Mungu wakati ule. Kwa hiyo Mungu alikuwa hachukulii poa poa tu mambo haya. Kwa hiyo tusijenge nadharia ya kudhani kwamba kwa sababu iko neema ya Mungu, Yesu anasema kwamba neither do I condemn you, basi unaweza ukaishi vile unavyotaka. No, that is not the message. Ha? Lazima tuwe na nafasi ya kurudi, nafasi ya kurejea, but when we have come to Jesus, tuelewe kabisa kwamba this matter is very serious. Jambo hili ni la muhimu sana. Na ndiyo maana baadaye Yesu anasema kwamba I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru inatajwa hapa sio mwanga. Nuru inayotajwa hapa ni uhai wa Mungu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Uzima wa Mungu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kadiri ambavyo Yesu anayemulika maisha yetu, kadiri ambavyo tunakuwa na contact na huyu Yesu, tunakuwa na nuru ya uzima, ha? Tunakuwa na ustawi wa kimungu ndani yetu. Twaweza kuishi, twaweza kutembea na twaweza kufanikisha mambo mengi ambayo tunayafanikisha katika maisha yetu.